Karibu mtazamaji ambaye unatazama channel hii kwa sasa hivi. Kwa majina naitwa Dr. J, ni mtaalamu wa sayansi ya mapenzi. Kama ndo mara yako ya kwanza unaingia katika channel yangu, karibu sana, hapa uko mahala sahihi. Asubuhi ya leo nakuletea somo linalosema amua ama tarajia kumfikisha kileleni. Amua au tarajia kumfikisha kileleni ni moja ya kitu ambacho kila mwanaume anakitamani kwa mwanamke anayekipenda. Unatamani sana mwanamke uliye naye aweze kufika kileleni katika kile kiwango cha hali ya juu sana. Ni moja ya matamanio ya kila mwanaume kuona kwamba mke wake anafika katika kilele cha hali ya juu, mke wake anafurahia tendo la ndoa. Je, kumbe inawezekana ukatarajia ama ukaamua kwamba leo nahitaji kumfikisha mke wangu kileleni, kama utalizingatia ama utazingatia haya nitakayokwenda kukufundisha mwenyewe binafsi. Cha kwanza, swala la kumfikisha mwanamke kileleni ni swala ambalo linaanzia katika akili yako, namna ambavyo unaamini juu ya swala la kuweza kumfikisha kileleni. Nimesema kwamba amua. Kwa mfano, mimi mwenyewe binafsi Dr. J, kuna siku ninaamua kwamba leo ninahitaji mke wangu afike mara mbili, ninahitaji mke wangu afike mara tatu kileleni. Changamoto iliyopo ni kwamba tunaathiriwa ama tumeharibiwa na picha za ngono ambazo wanaume kwa vijana wengi wadogo wa kiume wanazitazama kwa kiwango kikubwa, hali ambayo zinawaharibu wengi kisaikolojia na kupelekea kuamini kwamba hawawezi wakamfikisha mwanamke katika kiwango kinachotakiwa. Katika picha nyingi za ngono tumezoea kuona kwamba mwanaume anatumia muda mrefu sana kuweza kushiriki tendo ama kuhimili tendo la ndoa, hali ambayo mwanaume ambaye anayezoea kuangalia picha za ngono inampelekea kuamini kwamba ili na yeye hawezi kumfikisha mwanamke kileleni, inapaswa aweze kwenda kwa muda mrefu zaidi. Mtazamaji ambaye unatazama channel hii, naomba nikwambie sio kweli. Kama ulikuwa umelenga ama umeweka kitu hicho katika akili yako, naomba ukifute kuanzia sasa hivi. Kuanzia sasa anza kuleta mtizamo ambao ni wa kitofauti kidogo katika ubongo wako. Changamoto nyingine inayotusumbua na moja ya maswali ambayo nayapokea kwa watazamaji wengi ambao wananifuatilia hapa YouTube. Dokta, je, unapokuwa unashiriki tendo la ndoa na mwanamke unatakiwa uende naye mara ngapi ili kuweza kumfikisha kileleni kwa urahisi zaidi? Ni moja ya maswali ambayo yamekuwa yakitokea kwa wengi sana, hali ambayo imekuwa ikileta changamoto. Swali jingine pia ambalo limekuwa likitokea, je, unapomaliza raundi ya kwanza unatakiwa uweze kuunganisha na raundi ya pili? Ni moja ya maswali ambayo wasikilizaji wangu wengi sana huwa wananiuliza, wale wanaonifuatilia redioni na wale pia ambao wananifuatilia hapa YouTube. Tukija katika swala la kuweza kuendeleza, wanaume wengi wanaamini kwamba ili uweze kuwa mwanaume bora, basi uhakikishe kwamba unapomaliza raundi ya kwanza unaunganisha hapo hapo. Hapana, hiyo sio sahihi. Inaweza ikawa sio sahihi, lakini katika tafiti na wataalamu wa sayansi ya mapenzi wanasema mwanaume mzuri anahitaji kushiriki tendo la ndoa kwa ufasaha ni yule ambaye pindi anapokuwa amemaliza raundi ya kwanza ahakikishe anapata muda wa kupumzika, kitaalamu tunaita refractory period. Unapopata muda wa kupumzika unasababisha msuguano ama msisimko uweze kurejea upya, lakini pia kile kiwango cha damu ambayo huwa inatoka na kuingia katika uume wako, inatoka damu nyingine na ingia nyingine pindi pale unapokuwa umemaliza ile raundi ya kwanza. Kwa hiyo kipindi hichi kinaitwa refractory period, yaani mwanaume anatakiwa aweze kupumzika ndani ya muda mfupi, na kisizidi dakika 10. Yaani imezidi sana ni kuanzia dakika 5 mpaka 10. Ikizidi zaidi ya hapo, maana yake mke wako anapoa kihisia na utapata changamoto ya kuweza kumfikisha kileleni. Kwa hiyo basi tunachokiona hapa ni nini? Mara baada ya kumaliza raundi ya kwanza, kinachotakiwa kufanyika ni nini? Kinachotakiwa cha kwanza, upate muda wa kupumzika. Kinacho cha pili ni wewe kuweza kupata muda wa kuweza kucheza ama kuweza kufanya maandalizi, ile michezo mliokuwa mnafanyiana ya maandalizi upya, kuchezeana hapa, utamlamba hapa, utamnyonya hapa, utambusubusu hapa, utamwambia maneno matamu mpenzi wako. Lakini pia mnaweza kuamua hata kwenda kuoga bafuni kwa pamoja. Hii yote ni ile hali ya mwendelezo wa kuweza kutafuta mwendelezo wa kwenda raundi ya pili. Kumbuka mtazamaji ambaye unatazama chaneli hii, somo letu linasema kwamba amua au tarajia kumfikisha mke wako kileleni. Kwa hiyo ni namna gani ambavyo unaamini katika swala la kuweza kumfikisha mwanamke kileleni? Ni mtizamo gani, ni elimu gani ambayo umekuwa ukiipokea juu ya swala la kuweza kumfikisha mwanamke kileleni? Sasa hebu jaribu kufuata mbinu hizi, zitakusaidia kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo mara baada ya kuwa mmeingia bafuni kuoga, mnarudi pale, mnarudi kitandani. Katika mnapokuwa bafuni, hakikisha mnaanza kuogeshana, unamsugua na dodoki kidogo, unamsugua mgongoni, unamchezea chezea matako yako mpenzi wako, iwe ni mme wako, iwe ni mke wako, mnachezeana kitovu, unamchezea machichu zake, unamlambalamba, unambusubusu, unamwagia maji kidogo. Katika michezo kama hiyo, pale mnaamsha hisia, mnaamsha msisimko baina yenu, na automatically unaweza ukakuta mme wako anasimamisha uume wakati mkiwa bafuni, na mkajikuta raundi ya pili imeanzia bafuni pia. Kwa hiyo raundi ya pili ikianzia bafuni, mna uwezekano mkubwa wa kuimalizia bafuni, na ili kuweza kuitafuta raundi ya tatu, mnaweza mkamaliza kuoga, mkanawa vizuri, mkaenda kitandani, mkaanza kumpaka mafuta mme wako, mkaanzisha michezo ya hapa na pale, mkapumzika, mkalala kidogo. Baada ya muda fulani tena mnakwenda raundi ya tatu. Maana yake nini? Lazima kuwepo na muda wa kupumzika, lazima kiwepo kiwango cha gepu ambalo kutakuwa na muda wa kuweza kucheza pamoja, muda wa kukumbatiana, muda wa kugusana miili yenu, ili mwisho wa siku kuweza kutengeneza msisimko kati yenu. Kwa hiyo hizi ni moja ya mbinu ambazo unaweza ukazitumia na ukamfikisha mke wako kwa urahisi zaidi. Nimekwambia mwenyewe binafsi huwa ninatarajia na ninaamua kwamba leo ni Ijumaa, nataka nimfikishe mke wangu kileleni mara 3, nataka mke wangu aende kileleni mara 2, nataka mke wangu aende kileleni mara 5. Inawezekana, ila ni namna ambavyo utaichuni akili yako, ni namna ambavyo utatarajia we mwenyewe na utayari wako wa kihisia. Lakini si hivyo tu, na we pia unatakiwa utengeneze mazingira ya kuweza kumwandaa mke wako, kuweza kumwandaa mume wako hata katika hili. Kwa wewe mwanamke pia ambaye unahitaji mume wako aweze kwenda raundi nyingi, maandalizi ni kitu cha muhimu sana. Kwa hiyo kuweza kufuata mbinu kama hizi, una uwezekano mkubwa wa kuweza kumfikisha mke wako mara nyingi zaidi wakati wa tendo la ndoa. Kwa majina naitwa Dr. J. Kama ni mara yako ya kwanza unatazama chaneli hii, naomba nikukaribishe. Usisahau mara baada ya kumaliza kutazama video hii, naomba uweze kusubscribe hapo chini katika kibatani ambacho kimeandikwa subscribe, bonyeza ili uweze kusubscribe moja kwa moja pindi nitakapoweka video nyingine usiweze kuikosa. Lakini pia kama wewe ni mwanaume unatazama kwa mara ya kwanza, una changamoto aidha una maumbile madogo, Dr. J pia nina dawa ambayo inaweza kukusaidia kuondoa hilo tatizo. Lakini pia kama wewe ni mwanaume pia una changamoto ya nguvu, unawahi sana kumaliza tendo, unashindwa kuhimili tendo la ndoa kwa muda mrefu, umewahi kupitia mchezo wa kujichua huko nyuma, umehangaika sehemu nyingi sana, nina dawa pia ambayo inaweza kukusaidia kurudisha ulijali wako, kurudisha nguvu zako kama hapo awali. Ni dawa ambayo inaweza kukusaidia kurudisha nguvu zako katika hali nzuri. Naomba tuwasiliane. Namba yangu ya simu ni hii hapa, 0765493645, 0765493645. Nipigie simu. Lakini pia kama unahitaji huduma ya ushauri nasaha, Ninapokuwa nje ya YouTube, ninapokuwa nje ya redio, gharama ya ushauri nasaha kuongea na mimi ni shilingi 5,000. Kwa wewe ambaye uko mbali, uko mkoani, unataka kuongea na mimi, kama unahitaji kuongea na mimi kwa huduma ya ushauri nasaha, gharama ya ushauri nasaha ni shilingi 5,000. Nikutakie asubuhi iliyo njema na Mungu akutangulie. Ninaomba asubuhi ya leo weka malengo yako. Tarajia kumfikisha mke wako kileleni. Tarajia kumsaidia mume wako kwenda raundi nyingi zaidi wakati wa tendo la ndoa. Mwenyezi Mungu akubariki.